Hamjambo, wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia kigodoro cha matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco anasema adhabu ya kifo imepitwa na wakati, inapaswa kufutwa kutoka katika uso wa dunia. Kardinali Sean Patrick O'Malley, askofu mkuu wa jimbo kuu la Boston nchini Marekani, anasema sera na utekelezaji wa mipango kuhusu wakimbizi na wahamiaji ni changamoto kubwa ya kimaadili, kisheria na kisiasa, na kwamba imechukua muda mrefu kuweka salama mambo haya msingi kwa mwanga wa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 17 Septemba 2022 amekutana na kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Pwani ya Pembe. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikikukaribisha kwa mikono miwili.
Cada día crece más en todo el mundo el no a la pena de muerte.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa anaendelea kuwapongeza waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanaokataa na kupinga adhabu ya kifo sehemu mbalimbali za dunia. Kwa upande wa kanisa, hii ni alama ya matumaini, kwani kwa kuzingatia sheria, adhabu ya kifo si lazima tena. Serikali inaweza kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa sheria bila ya kumwondolea mhalifu uhai wake na hivyo kumwachia nafasi ya kuweza kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Katika utekelezaji wa sheria lazima kuwepo dirisha la matumaini. Adhabu ya kifo haitoi haki kwa mhalifu na badala yake inachochea tabia ya watu kulipiza na kisasi. Inasaidia kuzuia uwezekano wa kutekeleza adhabu ya kifo pale ambapo haki imechakachuliwa. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika nia zake za jumla kwa mwezi Septemba 2022 katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa kuhusu kukomesha adhabu ya kifo, anasema adhabu ya kifo imepitwa na wakati kimaadili kwa sababu inakwenda kinyume cha haki msingi za binadamu na zawadi ya maisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe kwamba mwanadamu hadi dakika yake ya mwisho anaweza kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Kimsingi, kwa mwanga wa Injili, adhabu ya kifo haikubaliki. Usiwe ni amri inayofanya rejea kwa wale wasiokuwa na hatia na wale waliotiwa hatiani. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuunganisha nguvu zao ili kuragibisha mchakato wa kufuta adhabu ya kifo ulimwenguni kote. Waamini wasali ili kwamba adhabu ya kifo inayoshambulia utu wa binadamu iweze kufutwa kisheria katika nchi mbalimbali. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco hivi karibuni ameridhia kwa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa kufanya marekebisho kwenye Katekisimu ya Kanisa Katoliki kifungu namba 22067 kinachozungumzia kuhusu adhabu ya kifo, na tafsiri mpya inapaswa kuingizwa katika vipengele mbalimbali vya Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki limefuta adhabu ya kifo katika mafundisho na mapokeo yake kwa kukazia njia zinazotetea na kulinda maisha ya watu, amani na usalama wao dhidi ya adui, kwani hizi ni njia zinazodumisha utu, ustawi na mafao ya wengi. Kwa kweli leo, kutokana na uwezekano ambao serikali inao siku hizi wa kuweza kufaulu kuzuia uhalifu aliyetenda kosa asiweze kuleta madhara bila ya kumwondolea kabisa uwezo wa kujikomboa mwenyewe, kesi ambazo kumuua mkosaji ni lazima kabisa kabisa ni chache sana, na kwa kweli karibu haziko kabisa. Kanisa Katoliki linafundisha kwa mwanga wa Injili kwamba adhabu ya kifo haikubaliki kwa sababu inadhuru haki na utu wa mtu. Kanisa linaendelea kujizatiti ili kuhakikisha kwamba adhabu ya kifo inafutwa duniani kote. Tafsiri mpya ilianza kutumika baada ya kuchapishwa kwenye gazeti la L'Osservatore Romano tarehe 3 Agosti mwaka 2018. Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya katiba ya kitume Fidei Depositum iliyoridhia kuchapishwa kwa katekisimu ya Kanisa Katoliki anasema katekisimu ya Kanisa Katoliki inakazia kwamba hatima na kiini chote cha mafundisho ya imani vinaelezwa katika upendo ambao hauna kikomo.
Iwe inaelekezwa kwa ajili ya ukweli wa imani au matumaini au wajibu wa utendaji wa maadili, upendo wa Mungu utadumu daima. Kanisa kwa kusoma alama za nyakati linataka kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na uhai wa binadamu dhidi ya adhabu ya kifo inayokumbatia utamaduni wa kifo. Mwenyezi Mungu anawapatia waja wake nafasi ya kutubu na kumwongokea ili aweze kuwakirimia msamaha na kuwaonjesha tena huruma na upendo wake usiokuwa na kifani. Baba Mtakatifu anafafanua kwamba hapa hakuna kinzani na mafundisho ya kanisa yaliyopita, kwani jambo la msingi ni kusimama kidete kulinda uhai wa binadamu tangu pale anapotungwa mimba hadi mauti ya kawaida yanapomfika mtu kadiri ya mpango wa Mungu. Huu ni mwendelezo wa uelewa wa kina wa mafundisho tanzu ya kanisa, kwani adhabu ya kifo ina madhara makubwa kwa utu na heshima ya binadamu. Hivyo kanisa katika mafundisho, maisha na ibada zake linaendeleza daima na kuvirithisha vizazi vyote ukweli juu yake na juu ya yale anayoyaamini. Huu ni muhtasari wa asili na utume wa kanisa unaofafanuliwa katika mafundisho na maisha yake kama chachu muhimu inayowaunganisha na kuwawezesha waamini kuwa ni watu wa Mungu.
Wakina mama na watoto wanateseka kwa vita duniani, wanakimbia nchi zao na kufa kwa njaa pia na magonjwa. Simama, twendeni kwa pamoja tupeleke Injili ya upendo kwa wote. Dunia hii iwe mahali pema pa kuishi kwa watu wote.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anakaza kusema amana ya imani ni endelevu kama lilivyo pia neno la Mungu linalokuwa na kuendelea kukomaa katika maisha ya waamini na kamwe haliwezi kudumazwa na binadamu kama anavyobainisha Mtakatifu Vincent wa Lerinsi, kwani hii ni sehemu ya ukweli mfunuliwa unaotangazwa na kurithishwa na Mama Kanisa na wala si mabadiliko ya mafundisho tanzu ya Kanisa, kwani hii pia ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya Kanisa. Kama ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale, Mwenyezi Mungu ambaye alinena zamani na mababa katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, na sasa anazungumza kwa njia ya mwanaye Kristo Yesu. Mwaliko kwa waamini kuisikiliza sauti hii kwa umakini ili kuliwezesha kanisa kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu kama ilivyokuwa wakati wa kanisa la mwanzo. Kwa upande wake Kardinali Luis Francisco Ladaria, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, anasema mageuzi kuhusu adhabu ya kifo ni sehemu ya mwendelezo wa mafundisho ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake wa kitume Evangelium Vitae, yaani Injili ya Uhai. Alipinga adhabu ya kifo na hatimaye katekisimu ya Kanisa Katoliki ikafanyiwa marekebisho na kwamba adhabu ya kifo ingeweza kutumika ikuwa kama njia zisizohusisha umwagaji wa damu zinatosha kutetea na kulinda maisha ya watu, amani na usalama wao dhidi ya adui. Kwa kweli njia hizi karibu haziko kabisa. Adhabu ya kifo ni ukatili mkubwa usiokuwa wa lazima. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 naye alikazia umuhimu wa wakuu wa serikali kufutilia mbali adhabu ya kifo ili kudumisha utu wa binadamu, amani na utulivu. Baba Mtakatifu Francisco pia anasema adhabu ya kifo haikubaliki kwa sababu inadhuru haki na utu wa binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haitoi nafasi ya mtu kujitetea mbele ya vyombo vya sheria. Kutokana na mwelekeo huu, kanisa linawataka viongozi wa serikali kusimama kidete kulinda na kutetea uhai wa binadamu kama ambavyo inafafanuliwa kwenye kipengele cha 22065 na kile cha 22066 katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Mwanga wa Injili unaliwezesha kanisa kufahamu vyema zaidi kazi ya uumbaji inayofumbatwa katika fumbo la umwilisho, ikatakaswa na kupewa utimilifu wake. Ni mwaliko wa kuwa na huruma na subira kwa kutoa nafasi kwa watu kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Mwelekeo mpya wa katekisimu unatambua utu na heshima ya binadamu pamoja na umuhimu wa kuendeleza majadiliano ili hatimaye kufutilia mbali adhabu ya kifo duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 17 Septemba 2022 amekutana na kuzungumza na Rais Alassane Ouattara wa Jamhuri ya Watu wa Pwani ya Pembe, na baadaye rais amekutana na kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa.
Katika mazungumzo yao, Baba Mtakatifu pamoja na mgeni wake wameridhishwa na uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Baadaye wamezama zaidi katika masuala ya kijamii na kiuchumi, hasa katika mchakato wa umoja na upatanisho wa kitaifa. Wamepongeza mchango unaotolewa na Kanisa Katoliki nchini Pwani ya Pembe kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, hususan katika sekta ya elimu na afya. Katika mazungumzo yao, viongozi hawa wawili wamebadilishana mawazo kuhusu masuala ya kimataifa na kikanda kwa kufanya rejea kuhusu jinsi hali ilivyo magharibi mwa Afrika, ukanda wa Saheli, ulinzi na usalama katika eneo hili.
Kwenye safari kuna kuanguka na kuumia, na hivyo huhitaji ana aliye mzima asikaze shingo, ageuke kumtazama mwenzake.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Kanisa Katoliki katika sera, mikakati na utume wake kuhusu huduma kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa linapenda kukazia kwa namna pekee umuhimu wa kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Jibu makini la kilio na changamoto kubwa ya wakimbizi na wahamiaji kwa wakati huu, anasema Baba Mtakatifu Francisco, ni mshikamano na huruma kwa kushirikiana na kushikamana katika kutekeleza dhamana na majukumu ya kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji katika ukweli na uwazi, pamoja na kuangalia njia mbadala zinazoweza kutumika. Sera na mikakati makini inayosimikwa katika haki ni ile inayotoa kipaumbele cha kwanza kwa huduma ya binadamu pamoja na kuangalia wahusika wote ili kuweza kutoa suluhu inayojikita katika usalama, haki msingi za binadamu, utu na heshima ya wote. Sera makini zinapaswa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi sanjari na mshikamano na nchi jirani, kwani katika ulimwengu wa utandawazi kuna mwingiliano mkubwa wa watu. Huu ndio mwelekeo ambao una mvuto na mashiko kwa vijana wengi. Mzaburi anasema, nimechagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zao mbele yangu. Baba Mtakatifu anakaza kusema hiki ni kielelezo cha uaminifu na hukumu ya haki inayopaswa kutekelezwa na wakuu wa jumuiya ya kimataifa pamoja na watu wote wenye mapenzi mema mitarafu huduma kwa wakimbizi na wahamiaji. Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Kardinali Sean Patrick O'Malley, askofu mkuu wa jimbo kuu la Boston nchini Marekani, katika tamko lake kutokana na changamoto za wakimbizi na wahamiaji nchini Marekani, anasema sera na utekelezaji wa mipango kuhusu wakimbizi na wahamiaji ni changamoto kubwa ya kimaadili, kisheria na kisiasa, na kwamba imechukua muda mrefu kuweka salama mambo haya msingi kwa mwanga wa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu Francisco kuhusu sakata hili amekuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa sababu sera na mikakati hii anaitekeleza kwa vitendo, na kwamba wakimbizi na wahamiaji ni kati ya vipaumbele vya maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Hatima ya wakimbizi na wahamiaji inapaswa kuangaliwa kwa misingi ya kiutu, kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ikumbukwe kwamba hawa ni watu wanaopekenyuliwa utu, heshima na haki zao msingi kutokana na umaskini, majanga asilia, athari za mabadiliko ya tabia nchi, vita, dhuluma na nyanyaso mbalimbali. Wanakimbia makazi na nchi zao ili kutafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi ughaibuni, kama inavyojionyesha kwa wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela waliowasili hivi karibuni huko nchini Marekani. Mateso na mahangaiko ya wakimbizi na wahamiaji yawe ni changamoto ya kutoa jibu la kimaadili, kiutu na kutenda kwa ukarimu. Kardinali Sean Patrick O'Malley anawashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu jimbo kuu la Boston nchini Marekani kwa kuonyesha moyo wa huruma na mapendo na hivyo kuwasaidia ndugu zao kutoka Venezuela ambao kwa sasa wanakabiliana na changamoto kubwa za maisha. Katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, changamoto ya wakimbizi na wahamiaji itaendelea kushika kasi kila kukicha. Changamoto ni kwa Marekani kupyaisha sheria na sera pamoja na mikakati yake kuhusu wakimbizi na wahamiaji kwa kuzingatia utu, wema, haki msingi za binadamu, ustawi na maendeleo ya wengi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alifariki dunia tarehe 8 Septemba 2022 huku akiwa amezungukwa na wanafamilia wake waliomsindikiza katika usingizi wa amani baada ya kuwatumikia watu wa Mungu kwa muda wa miaka 70 huku akiwa ametimiza umri wa miaka 96. Baba Mtakatifu Francisco katika salamu zake za rambirambi alimwelezea Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika moyo wa huduma na kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya familia ya kifalme, watu wa Uingereza na Jumuiya ya Madola katika ujumla wake. Alikuwa ni shuhuda amini wa imani kwa Kristo Yesu na matumaini kwa ahadi zake za daima. Baba Mtakatifu aliiweka roho ya hayati Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza chini ya huruma ya Baba wa milele. Katika maisha na utume wake, hayati Malkia Elizabeth wa Pili alibahatika kukutana na kuzungumza na mababa watakatifu watano kuanzia kwa Papa Pio wa 12 mwaka 1951 hadi kwa Baba Mtakatifu Francisco tarehe 3 Aprili mwaka 2014. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa, kumwakilisha kwenye mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza Jumatatu tarehe 19 Septemba 2022. Mazishi ya kitaifa yanayohudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali kutoka sehemu mbalimbali za dunia yanafanyika kuanzia saa 5 kamili asubuhi kwa kutanguliwa na maandamano makubwa, na hatimaye Malkia Elizabeth wa Pili atazikwa kwenye kikanisa kilichopo Windsor. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kutokana na kusuasua kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Urusi, Belarusi, Myanmar na Zimbabwe, hakutakuwa na mwakilishi yoyote kutoka katika nchi hizi. Uhusiano kati ya Uingereza na Urusi ulivunjika mara baada ya Urusi kuivamia Ukraini. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin hakuwa na wazo la kuhudhuria mazishi kutokana na vikwazo alivyowekewa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Uingereza ilivunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Myanmar tangu mwezi Februari mwaka 2021 baada ya mapinduzi ya kijeshi kufanyika nchini humo na hivyo kupelekea machafuko ya kisiasa.
Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Ndoto ya Mungu wa Yesu ambayo inatukomboa dhidi ya ufananisho na migawanyiko, ndivyo Papa Francisco amewaambia shirika la Watrapisti wakati alipokutana nao mjini Vatikani katika fursa ya mkutano mkuu wao unaofanyika huko Portiuncula katika kanisa kuu la Bikira Maria wa Malaika Asisi nchini Italia. Baba Mtakatifu Francisco akizungumza nao amewashauri wa monaki hao kutafuta ndoto ya Yesu, kwa maana waweze kuwa na shauku kubwa ya Baba ambayo inauishwa katika moyo wa binadamu, hasa umoja, ushiriki, utume na malezi. Kuota ndoto, alisema Baba Mtakatifu, haina maana ya kitu cha kufikirika, lakini ni mpango na fursa ya mkutano wao mkuu kushirikisha na kufanya kitu cha mang'amzi na ndoto ambazo zinatoka katika kanda 12 ambazo zinapatikana monasteri za Wacisterciensi wenye kanuni ya kuhifadhi asili. Baba Mtakatifu alishukuru mkuu wa shirika hilo kwa maneno yake katika utangulizi, na alikuwa tayari anajua jinsi ambavyo walikuwa katika sehemu ya pili ya mkutano wao mkuu katika kanisa kuu la Bikira Maria wa Malaika Asisi, katika sehemu yenye utajiri wa neema ambayo kwa hakika itachangia kuisha siku zao. Baba Mtakatifu amefurahi nao katika mafanikio ya sehemu ya kwanza ya mkutano wao waliofanya huko huko, wakati ambapo pia walimchagua Abate. Papa amebainisha jinsi ambavyo Abate alijiweka haraka kwenye safari ili kutembelea kanda 12 mahali monasteri zilipo. Anapenda kufikiria ziara hiyo kama ile iliyojitokeza kwake Bikira Maria katika Injili, kwamba Aliamka na kwenda kwa haraka, na kielezo hicho kinastahili daima kutafakariwa ili kuweza kuiga kwa neema ya Roho Mtakatifu. Papa amebainisha jinsi ambavyo anapenda kusali kwa Mama Maria aliye na haraka na kumuuliza, Mama, hivi kweli wewe una haraka? Yeye anaelewa lugha hiyo, amesisitiza. Aidha, akiendelea kwa mjibu wa Abate alisema safari hiyo ilikusanya ndoto ya wakuu mbalimbali, na kwa maana hiyo Papa alishangazwa namna ya kujieleza na kushirikisha kwa moyo. Na ndiyo kwa sababu kama wajuavyo, hata Papa anapenda kuota kwa maana chanya, si ndoto bali kupanga. Na kwa sababu hapa sio suala la ndoto ya mtu binafsi, hata kama mkuu wa shirika, lakini ni kushirikisha ya mkusanyo wa ndoto zinazojitokeza kutoka katika jumuiya na ambazo Papa amefikiria ndiyo lengo la kufanya mang'amuzi katika sehemu ya pili ya mkutano wao mkuu. Papa ameongeza kusema ndoto hizo zinafupishwa kwa njia hii: ndoto ya umoja, ndoto ya ushiriki, ndoto ya utume na ndoto ya malezi. Na kwa kufuatia ndoto hizo ndiyo amependa kutafakari njia nne hizo. Awali ya yote alifikiria tasawufi ya Mtakatifu Ignasio wa Loyola ambayo inaweza kufanana na shirika lao kwa watu walioitwa kutafakari katika shule ya Mtakatifu Benedikto na Mtakatifu Bernardo. Hii ina maana ya kutafsiri ndoto zote hizo kwa njia ya Kristo, kwa kufanana na yeye, kwa njia ya Injili na kuifikiria kwa maana ya lengo na kwa maana ya kutafakari kama Yesu alivyoota juu ya ukweli huu: umoja, ushiriki, utume na malezi. Ndoto hizi zinatujenga kama watu na kama jumuiya kwa kipimo ambacho sio cha kwetu bali cha kwake, na sisi tunafanana na ndoto zake katika njia ya Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo panafunguliwa nafasi nzuri sana na ya kupendeza ya utafiti wa kiroho, utafiti wa ndoto ya Yesu, yaani wa shauku kubwa zaidi ambayo Baba wa mbingu anatoa katika moyo wa mtu binadamu. Kwa njia hiyo, Baba Mtakatifu amebainisha kwamba katika funguo hizo za kutafakari kiinjili ndizo zinaweza kweli kuwekwa pamoja na ndoto zao nne kubwa. Injili ya Yohane, Papa alisema, inatukabidhi katika sala ya Yesu kwa Baba yake: nimewapa utukufu ule ule ulionipa, ili wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo, mimi nikiwa ndani yao na wewe ndani yangu, ili wakamilike katika umoja na ulimwengu upate kujua ya kuwa umenituma na kwamba unawapenda kama unavyonipenda mimi. Neno hili takatifu linaturuhusu kuota ndoto ya Yesu, umoja na wafuasi wake. Umoja huo ni muhimu kuusisitiza, ambao haujumuishi usawa wetu, utangamano zaidi au chini au hiari au kulazimishwa. Hapana, unajumuisha katika uhusiano wetu wa kawaida na Kristo na ndani yake kwa Baba katika Roho. Yesu hakuogopa utofauti uliokuwa kati ya mitume 12, na wala hata sisi hatupaswi kuogopa utofauti huo, kwa sababu Roho Mtakatifu anapenda kuuisha tofauti na kuzifanya kuwa na maelewano. Kinyume na mambo yetu ya kipekee, ndiyo lazima tuyaogope, kwa sababu yanasababisha migawanyiko, Papa Francisco amesisitiza. Kwa njia hiyo, ndoto ya kuwasiliana kwa Yesu hasa inatukomboa dhidi ya ufananisho na migawanyiko, na yote hiyo miwili ni mambo mabaya. Akiendelea na hotuba yake, Papa Francisco ametazama neno jingine kutoka katika Injili ya Mathayo. Katika mabishano na waandishi wa Mafarisayo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiitwe rabi, kwa sababu mwalimu wenu ni mmoja tu na ninyi nyote ni ndugu. Wala msimuite yeyote miongoni mwenu duniani baba, kwa sababu baba yenu ni mmoja tu na wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, kwa sababu kiongozi wenu ni mmoja tu, ndiye Kristo. Papa ameongeza hapo, inawezekana kutafakari ndoto ya Yesu ya jumuiya ya kindugu, ambapo wote wanashiriki kwa msingi wa uhusiano wa kifamilia na Baba na kama wanafunzi wa Yesu. Kwa namna ya pekee, jumuiya ya watawa inaweza kuwa ishara ya ufalme wa Mungu kwa kushuhudia mtindo wa udugu shirikishi kati ya watu halisi thabiti ambao pamoja na mapungufu yao huchangia kuishi pamoja kila siku wakitumaini neema ya Kristo. Injili inatuonyesha wazi ndoto ya Yesu ya kanisa la wamisionari wote, ikisema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Agizo hilo linahusu kila mtu katika kanisa. Hakuna karama ambayo ni wamisionari na wengine ambao sio. Kama zote kadiri zinavyotolewa kwa kanisa ni kwa ajili ya kuwainjilisha watu, yaani wamisionari kwa asili Kwa njia tofauti na tofauti sana kulingana na ubunifu wa Mungu, Papa Francisco amesisitiza. Na mtawa anayesali katika monasteri yake anafanya sehemu yake katika kuleta Injili katika nchi hiyo, katika kuwafundisha watu wanaoishi huko kwamba tunaye Baba anayetupenda na katika ulimwengu huu tuko njiani kuelekea mbinguni. Kwa hivyo swali linakuja, je, ni jinsi gani mtu anaweza kuwa mchistercensis, muhifadhi, na kuwa kanisa linalotoka nje? Liko njiani, lakini ni njia ya kutoka nje. Je, wao wanaishije furaha tamu na ya kufariji ya uinjilishaji? Aliuliza Papa Francisco. Kwa maana hiyo, aliwaeleza kuwa itakuwa vizuri kusikia kutoka kwao kama watafakari. Kwa sasa, amesema inatosha kwao kukumbuka kwamba katika namna yoyote ya uinjilishaji ukuu siku zote ni wa Mungu, na kwamba katika maisha yote ya kanisa ni lazima ionyeshwe siku zote kwamba mpango huo ni wa Mungu na kwamba ni yeye anayetupenda. Na hatimaye Injili zinatuonyesha Yesu anayewatunza wanafunzi wake, anawaelimisha kwa uvumilivu, akiwaeleza pembeni maana ya baadhi ya mifano na kutoa nuru kwa maneno ya ushuhuda wa njia yake ya maisha na ishara zake. Kwa mfano, Yesu baada ya kuwaosha miguu wanafunzi wake aliwaambia, nimewapa kielelezo ili nanyi mfanye kama mimi nilivyowatendea. Mwalimu anaota ndoto ya malezi ya marafiki zake kulingana na njia ya Mungu ambayo ni unyenyekevu na huduma. Na wakati muda mfupi baadaye alithibitisha, ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini kwa sasa hamwezi kubeba mzigo huo. Yesu aliweka wazi kwamba wanafunzi wana njia kufuata malezi ya kupokea, naye aliahidi kwamba mtendaji atakuwa Roho Mtakatifu. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Papa alisema hayo yanaweza kuwa na marejeo mengi ya kiinjili ambayo yanathibitisha ndoto ya malezi katika moyo wa Bwana. Kwa njia hiyo, Papa alipendelea kuyafupisha kama ndoto ya utakatifu, akipyaisha mwaliko huo kwa neema ya ubatizo wao na izae matunda katika safari ya utakatifu. Papa amewaomba kuwa kila kitu kiwe wazi kwa Mungu na kufikia mwisho huu wamchague Mungu daima kwa upya. Wasife moyo kwa sababu wana nguvu ya Roho Mtakatifu wa kufanya hivyo, na utakatifu baada ya yote ni tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yao. Baba Mtakatifu aliwashukuru wote kufika kwao na kuwatakia wahitimishe katika mafanikio mkutano wao. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokushirikisha yale yanayojiri katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Vatikani. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisanzuka juu kwa juu kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, lauletu Yesus Kristus.